Your Bible with me.
Fungueni Biblia zenu.
I have about some verses we are going to read.
Kuna maandiko kadha wa kadha tutasoma.
Open your Bible, and I will want somebody, a good reader, to read for us.
Fungua maandiko yako na msomaji mzuri atusomee.
And normally like somebody to read for us. In the book of John chapter 1,
Yohana mstari wa kwanza.
John chapter 1,
Yohana mstari wa kwanza
starting verse 35
kuanzia mstari wa 35
up to 40.
hadi mstari wa 40. Again, the next day after John stood, and two of his disciples, and looking upon Jesus as he walked, he said, "Behold the Lamb of God." And the two disciples heard him speak, and they followed Jesus. Then Jesus turned and saw them following, and said unto them, "What seek ye?" They said unto him, "Rabbi," which is to say, being interpreted, Master, where dwellest thou? He said unto them, "Come and see." They came and saw where he dwelt, and abode with him that day, for it was about the 10th hour. One of the two which heard John speak and followed him was Andrew, Simon Peter's brother.
Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 35 mpaka 40. Tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake, akamtazama Yesu akitembea, akasema, "Tazama mwana-kondoo wa Mungu." 37. Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, "Mnatafuta nini?" Wakamwambia, "Rabii," maana yake mwalimu, "unakaa wapi?" Akawaambia, "Njooni nanyi mtaona." Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10. Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu.
Our topic of today
Kile tunachoongelelea siku ya leo,
is what are you looking for?
unatafuta nini?
Our topic of today
Kile tunachoongelelea siku ya leo
is what are you looking for?
ni unatafuta nini?
Sometime you're going to ask me,
Wakati mwingine utaniuliza,
they normally call me Bishop. Bishop, why? What do you mean?
wakati mwingine utamuuliza Bishop, unamaanisha nini?
We have come to the church.
Tumekuja kanisani, tunakuja kanisani,
We are coming to the church. We sit every time on our pews.
tunakaa kila wakati
And we are there.
na tuko hapo, tunasikia neno la Mungu,
We hear the word of God. We sing.
tunaimba, tunaomba.
We pray. And after that, we go back.
Baada ya hiyo tunaenda nyumbani,
And that is the end.
na hiyo inakuwa ndio mwisho, inakuwa ndio mwisho.
And that is the end. It might be the end.
Nawezekana ndio mwisho, sio mwisho.
But it is not the end. The Bible tells us, here there was a man called John the Baptist.
Maandiko inatuambia kuna mtu aliitwa Yohana Mbatizaji,
And John the Baptist came and was baptizing a lot of people.
na Yohana Mbatizaji alibatiza watu wengi,
John had a lot of disciples.
na Yohana alikuwa na wafuasi wengi,
And these disciples, they loved him so much.
na hao wafuasi walimpenda sana, na hao wafuasi
And those disciples, they believed that John is the powerful person on earth,
waliamini Yohana ndiye mkuu sana duniani
more than any person they knew.
kuliko mtu yeyote yule.
They were moving every time with John the Baptist.
Walikuwa wanahamahama kila wakati na Yohana,
And John the Baptist was teaching them.
na Yohana aliwafundisha.
But one day, when Jesus was coming,
Lakini siku moja wakati Yesu alipokuwa anakuja,
when John the Baptist
wakati Yohana Mbatizaji
perceived Jesus Christ coming,
akaona, akahisi Yesu anakuja,
the Spirit of the Lord came upon him.
Roho wa Mungu alikuja juu yake.
And you know what he said?
Unajua alisema nini?
He said, "Who look, Over there.
Angalia yule mtu aliye pale.
That is the Lamb of God
Yule ni mtu wa Mungu,
who is there to remove all the sin of the world.
yule ndiye atakayetoa kila dhambi zote za ulimwengu.
Peter,
Petero, Yohana, James na wafuasi wengine wakasikia,
John, James, and other disciples, they question mark started in their head.
wakaanza kujiuliza maswali.
That day passed.
Hiyo siku ikapita, siku ingine ikaja.
Another day came. When Jesus was passing,
Wakati Yesu alipokuwa anapita,
John the Baptist saw him.
Yohana Mbatizaji akamwona, kaona, angalia, na la
He said, "Look, the Lamb of God who takes away the sin of the world."
mwenye atachukua dhambi zote za ulimwengu.
Oh, Peter, James, John, they were astounded.
Petero, James, Yohana wakashangaa,
Totally perplexed.
wakakuwa na mshangao mkubwa, wakasema kunaendelea aje?
They said, "What is happening? Is there a real person who is more than this one who will follow?
Kwani kuna mwingine mkuu kuliko Yohana Mbatizaji?
We know that this man is powerful.
Tunajua Yohana
This is the man who came from God.
huyu ni mtu aliyetoka kwa Mungu.
Is there somebody else again than him?"
Kwani kuna mtu mwingine mkuu kumliko?
Suddenly Jesus went to John the Baptist.
Kwa ghafla Yesu akamwendea Yohana Mbatizaji.
In the other time, it seems that the disciples were not there.
Ilikuwa ni kama wafuasi hawakuwa, akabatizwa na akaenda zake.
He was baptized and they went his own way. But suddenly another day came.
Kwa ghafla siku ingine ikaja, siku ingine ikaja,
Another day came. When John the Baptist with his disciples saw Jesus again, and he said, "Disciple, can you see the man?
Yohana Mbatizaji na wafuasi wake wakamuona Yesu tena, akasema, wafuasi mliona, huyu ndiye mtu atakayechukua dhambi za ulimwengu.
This is the man who takes away the sin of the world." Those who were together with him,
Wale waliokuwa na Yohana
when Jesus was moving around,
wakati Yesu alipokuwa anatembea tembea, watu wakaanza kufuata.
people starting following Andrew and other disciples came.
Andrew na wafuasi wengine walikuwa wanamfuata Yesu.
They were following Jesus. And when Jesus perceived, he looked unto them.
Wakati Yesu alihisi, akaangalia,
He didn't ask them,
hakuwauliza
"Whom are you looking for?"
mnatafuta nini?
No.
Hakuwauliza mnatafuta nani?
He said, "What are you looking for?"
Aliwauliza mnatafuta nini?
That is the question of today is being asked to the church,
Hilo ndilo swali kanisa linaulizwa siku ya leo, kwangu na kwako.
to me and to you. We come into the church.
Tunakuja kanisani
We come every time into the church.
kila wakati, tunaja kanisani, tunatafuta nini?
What are you looking for? You waste all the time here.
Tunapoteza muda.
Every Sunday you are on, just you come here, you sing, you praise God, you jump, you glorify God. What are you looking for?
Kila Sunday tunakuja kanisani, tunasifu, tunaomba. Ni nini tunatafuta?
If you are going to know
Kama utajua,
the reality of you in God's work of humanity, you will understand where you are going.
Kama ukijua kazi yako ambayo unafaa kufanya, utajua mahali unakoenda.
The Jesus we are talking about
Yesu ambaye tunayemzungumzia sio mtu tu.
is not a mere person. The Jesus we are talking about is not only the man who was in Jerusalem.
Yesu tunayemzungumzia sio mtu aliyekuwa Yerusalemu tu.
The Jesus we are talking about is not only the one who was born, who was in Nazareth.
Yesu tunayemzungumzia sio yule alizaliwa Nazareti.
The Jesus we are talking about is a revelation.
Yesu tunayemzungumzia, Yesu ni ufunuo.
I can preach you.
Anaweza kuhubiri, anaweza kuzungumzia,
I can talk to you. I can speak everything.
anaweza nena kila kitu,
I can power all my theological studies on you.
anaweza kuwatumwagia masomo yake yote,
And somehow you never understood.
na kuna vile
By the way, yesterday I was graduating.
Jana alikuwa na graduation, anahitimu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus Christ, the one we are talking about, he is a revelation.
Yesu Kristo ambaye tunayemzungumzia, yeye ni ufunuo,
And he must be your revelation. He must be my revelation.
lazima awe ufunuo kwetu sisi wote.
Because if you are not, if it's not revealed in you, you will never understand.
Asipofunuliwa kwako hautawahi elewa.
If it's not revealed in your life, you will never live with him.
Asipofunuliwa hautaenda na Yesu.
If it's not revealed in your life, you will not comprehend this God.
Asipofunuliwa kwa maisha yako hautamjua Mungu.
Open your Bible, please.
Fungua Biblia zenu tusome mahali.
Let's read somewhere. In a book of Ephesians chapter 1,
Waefeso mstari wa kwanza
verse 18 and 19.
mstari wa 17, 18.
Yes. Chapter 1, verse 18 and 19 and 20.
19. Okay.
I want you to read it, just read it so quickly.
Waefeso 1 mstari wa 18 mpaka 20.
Start 17, please.
17. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. 18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi ulivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. 19. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. 20. Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Paul is praying.
Paulo akawa anaomba.
He had seen the people called the people of Ephesus.
Alikuwa amewaona watu wa Efeso
They are worshiping idols.
kuwa wanaabudu sanamu,
They are so much deep in worshiping evil and other gods.
walikuwa wamekolea sana kuabudu miungu mingine,
Because in Ephesus,
kwa sababu kwa Efeso
they had a god called Diana.
walikuwa na mungu aliitwa Diana,
They had another god called Zeus.
walikuwa na mungu mwingine aliitwa Zeus
And they had Ashtoreth and other type of gods.
na miungu mingine.
Do you get me? And all the Ephesians people, they were kneeling down and just worshiping them.
Na watu wa Efeso walipiga magoti na kuabudu hii miungu.
Are you following me? Are we together? Now, when this man of God came in Ephesus,
Wakati mtu huyu wa Mungu alikuja Efeso,
he was asking God that God open their eyes.
alikuwa anamuuliza Mungu, Mungu afungue macho yao,
Bwana asifiwe. Open their eyes so that they may see.
Mungu afungue macho yao, ndiposa waone, macho yao yaone
Their eyes can see the hope of glory which is in you,
utukufu ambao ulioko juu yako, utukufu, nguvu zilizo na Mungu.
the power which you have. Hallelujah.
Haleluya!
The church is now, this is the time of the church.
Huu ndio wakati wa kanisa.
Everyone is just in the church.
Kila mtu ako tu kanisani.
Do not close your eyes.
Usifunge macho yako, wacha macho yako ya kiroho, wacha masikio ya kiroho
Let your spiritual eyes, let your spiritual ears can hear and can see
uone na usikie
this Jesus we are talking about.
huyu Yesu tunayemzungumzia.
Raise your hands.
Inua mikono yako, sema: Bwana, fungua macho yangu, fungua masikio yangu.
Say, God, open my eyes. Open my ears. I don't want to leave this place with a blind eye.
Sitaki kutoka mahali hapa na macho yaliyofumbika.
Open my eyes.
Fungua macho yangu, fungua macho yangu, fungua macho yangu, ndiposa nikakuone.
Open my eyes. Open my eyes. So that I may see you.
The Bible tells us
Maandiko inatuambia
a prophet called Elisha
nabii aliitwa Elisha
with his servants,
na watumishi wake,
all the secret of the enemies
siri zote za adui
were being given to him.
zilipewa Elisha,
And Elisha was taking all the secret to give to the king.
na Elisha alipelekea siri zote mfalme.
And the enemies from Assyria, they knew that there is a man who normally has the secret, their secret.
Maadui wakajua kuna mtu ambaye anajua siri zao, akasema hapana, lazima twende tumkamate, tumuue.
And they said, no, we have to go hijack the person, kill that person. When you kill him, he shall overcome.
Mshaoa, tutateka, tutateka, tutateka hiyo mji wa Samaria.
He shall overcome. He shall overcome the country of Samaria. They came.
Wakaja
Where is this man?
kwa huyu mtu yuko wapi?
Where is this man? I said he's in Dothan.
Ako Dothan,
That city has small village called the Dothan.
kijiji kiliitwa Dothani.
And I said, no, let's go there.
Akasema twendeni kule, tunaweza tuna watu 50, sababu huyu mtu ako na nguvu,
Can we send 50 people? They said, no. This man is so powerful. Let us send a full battalion.
wacha tutume jeshi yote, oh, karibu 100,000.
More or less 1,000 people. All so that the combat from another country, Assyria, they came all of them.
Maadui wakakuja wote kutoka Syria,
They entered in the city, in the village called the Dothan.
wakaingia kijiji cha Dothani.
They are coming to do what?
Wanakuja kufanya nini?
To hijack a man.
Kumkamata mtu, mtu wa Mungu anayeitwa Elisha.
A man of God called Elisha. Elisha was in the house. Was in the house.
Elisha alikuwa kwa nyumba
And the servant was out.
na wachungaji wake walikuwa nje,
And that servant was out.
watumishi walikuwa nje.
When he saw, he said all these people
Alipoona maadui wanakuja wakiingia kwa nyumba, akasema Master,
entered in the house. He said, Master, then he said, we are dead.
akamwambia sisi tumeisha, sisi tumekufa hapa nje,
We are dead. Outside here, soldiers have come.
maadui wamekuja
And now we don't know what we're going to do.
na sasa sijui tufanye nini.
Hallelujah. The servant was panicking, trembling and shaking.
Mtumishi akawa na uoga sana, akitetemeka, lakini Elisha akawa amenyamaza.
Trembling and shaking. But Elisha was quiet. And they told the servant, cool down, cool down, cool down.
Akamwambia mchungaji, mtumishi, tulia, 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 najua kinachotendeka mahali kule.
I know what is happening over there. Do you know? Yes.
Tunajua ndio, wamekuja wakinitafuta, lakini wacha nikuonyeshe, watulie nao ni wakuu kuliko wale wanaokuja.
They have come to seek me. But let me just show you. Those who have are more than those you are seeing. And he said, God, open his eyes.
Akasema Mungu, fungua macho yake.
And he opened. Suddenly, the eyes were open of the servant.
Macho ya mtumishi akafunguliwa, na akaona
And he saw now, oh, how the soldiers of heaven were surrounding the enemies, surrounding everywhere.
malaika wa Mungu, akaona jeshi la Mungu limezingira kila mahali.
Hey, and he said, oh God, I've seen now.
Akasema Mungu, sasa nimeona
And he said, the one we have, they are more powerful than those who are out.
yule tuliye naye ni mkuu kuliko wale walio nje.
Hallelujah. I want your eyes to be open.
Nataka macho yetu yafunguke.
Jesus is a revelation.
Yesu ndiye ufunuo.
Jesus is a revelation.
Yesu ndiye ufunuo.
You, the one you are living with is a revelation.
Unayeenda naye ni ufunuo.
When the eyes were open, the man believed.
Wakati macho yalifunguka,
The man believed.
mtu akaamini, na Elisha akaja
And Elisha came out and asked them, whom are you looking for?
akamuuliza, unatafuta nani?
He said, we are looking a man called Elisha.
Anatafuta mtu anaitwa Elisha.
I said, okay, he has gone somewhere. Let me just help him and we can go. You see where he is.
Akasema acha niende mahali nikuonyeshe mahali aliko.
And the Lord, who is the greater God, blocked their visions.
Na yeye Mungu aliyekuwa mkuu akafungua macho yao.
Blocked their visions. Elisha took them slowly by slowly until Samaria, in the king's palace.
Elisha akafungua pole pole mpaka Samaria, mpaka mahali pa mfalme, wakashikwa.
They were captured. And the king said,
Na mfalme akasema tuwaue.
should we kill them? He No. How can you kill the people you didn't go?
Akasema hapana.
You didn't just hijack yourself or take him.
Akamwambia usiwe watu ambao hukujikamatia,
Give them food and let them go. Give them food and let them go.
wape chakula, wacha waende.
And they prepare food, they get them. After they are satisfied, say, now the man you wanted to see is me here.
Akawapa chakula wakashiba, alafu akawaambia mliokuwa mnatafuta ndiye mimi huyu.
And I want you to know your enemies that I, the servant of God, there is a God in this land.
Nilitaka mjue kuna mtumishi wa Mungu mahali hapa.
If you continue trying to do whatever, God is going to stand and fight you.
Mkiendelea na hivyo mnavyoendelea, Mungu atawasimama, atawapiga.
Since the time those people went back over there, they didn't do anything again to Israelites.
Hivyo hii wakati watu wa Mungu hawakufanya chochote kwa mtumishi wake.
Hallelujah.
Amen.
What I want to tell you this, you have a God who is more powerful, who is more great, who does miracle and wonders.
Lile napotaka kuambia leo, uko na Mungu aliye mkuu sana, aliye mkuu, anatenda matendo ya maajabu,
That is a revelation.
lakini yeye ni ufunuo.
Now, let me just come to you now.
Wacha nije kwenu sasa.
There are three people I'm going to talk about.
Kuna watu watatu atakayezungumzia.
I'm going to talk about Jesus.
Taongelelea kuhusu Yesu,
Briefly, I'm going to talk about Moses.
taongelelea Musa, amen,
Hallelujah. And I'm going to talk about Nicodemus.
na ataongelelea Nicodemus.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you ready for the word? Now listen.
Sasa sikiza,
The Bible tells us.
Biblia inatuambia,
The Bible tells us in the book of, oh, let me just move this. Okay. Those servants of God came to Jesus.
wale watumishi wakaja kwa Mungu, kwa Yesu.
Follow me. The servant that came to Jesus Christ.
Watumishi wakaja kwa Yesu.
And when they came to Jesus Christ, Jesus welcomed them.
Walipokuja kwa Yesu Kristo, Yesu akawakaribisha.
And the Bible tells us, they sat under the feet of Jesus from morning the time when they looked at Jesus.
Maandiko inatuambia wakakaa miguuni pa Yesu toka asubuhi walipomtafuta Yesu mpaka jioni, wanasikiza neno.
Until evening time, they are listening the word. And after that, they came to the other disciples.
Na baada ya hiyo wakaja kwa wale watumishi wengine,
They came to the other fellows.
wakakuja kwa wale watu wengine, kaenda kwa Petero,
They went to Peter. They said, you know, Peter, we have found the Messiah.
tumepata Mesaya, tumepata Yesu, tumepata Mesaya.
We have found Jesus, the Messiah, the Christ Messiah. That man, he is talking.
Huyo mtu yeye anaongea, ako na neno, ako na nguvu, ako na ile tunahitaji.
He has the word. He has the power. He has everything. Therefore,
Kwa hivyo
I will say bye-bye to John the Baptist.
nitasema kwa heri kwa Yohana Mbatizaji.
I will say bye-bye to John the Baptist.
Nitasema kwa heri kwa Yohana Mbatizaji.
Now follow this man.
Wakati sasa
Now follow this man.
mfuate huyu mtu.
Hallelujah. Started that time,
Kuanzia dakika hiyo, Petero, Yohana, Yakobo, wote wakawa wanafuata Yesu, wanafuata Yesu, wanafuata Yesu, wanafuata Yesu.
Peter, John, James, all of them, they are following Jesus. They are following Jesus. They are following Jesus. They are following Jesus. What? Why have you come here?
Kwa nini tumekuja hapa?
What are you looking for?
Tunatafuta nini?
I will answer you.
Tajibu.
Jesus, when this disciple came to him,
Yesu, wakati wale watumishi wakakuja kwake,
he didn't give them food.
hakuwapatia chakula.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
He didn't give them milk.
Hakuwapea maziwa,
He didn't give them tea.
hakuwapea chai, lakini kile aliwapatia ni neno.
But what he gave them was the word. Amen.
Amen.
Therefore, let me tell you something.
Kwa hivyo wacha niwaambie,
You are coming in the church
tunakuja kanisani,
looking for the word of God.
tunakuja kanisani kutafuta neno la Mungu.
Number one.
Nambari moja.
Hallelujah.
Amen.
You are coming here.
Tunakuja hapa, nataka neno la Mungu kwa maisha yako, nataka neno la Mungu kwa familia yako, nataka neno la Mungu kwa kazi yako, nataka neno la Mungu kwa kazi Yako.
You want the word of God in your life. You want the word of God in your family. You want the word of God in your job. You want the word of God in your work. Read Matthew chapter 8, verse 8 up to 10.
Mathayo mstari wa 8 mstari wa mlango wa 8 mstari wa 8.
Mathayo Mtakatifu 8 mstari wa 8 mpaka 10. Yule akida akamjibu, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyekuwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu enenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa ya namna hii kwa yeyote katika Israeli.
Hallelujah.
Amen.
The centurion came to Jesus
Yule centurion akaja kwa Yesu akasema,
and he said, "Go, I have a problem, master.
niko na shida master,
My servant is sick at home.
mtumishi mchungaji wangu ni mgonjwa,
And because of the sick, and I saw and I perceive in you there is a power of healing.
na kwa sababu ni mgonjwa na nikaona nikahisi ndani yako kuna nguvu, kuna roho ya uponyaji,
Let's go together, you go and heal him."
twende ukamponye mtumwa wangu.
When they were on the way now,
Wakiwa kwa njia wanaenda,
revelation came to him.
ufunuo ukaja kwake.
What you need is not this man.
Kile unachohitaji sio mtu huyu,
What you need is the word from this man.
unahitaji neno kutoka kwake,
The word from, only one word from this man.
unahitaji neno kutoka kwake.
And he stopped. He said, "Master, I know going over there,
Akasimama akasema, najua kwenda pale
it will tire you for no good reason.
itanichosha tu bure,
But only if you can speak a word.
lakini ukinena tu neno, ukinena neno moja tu, neno moja tu, kwa sababu hata mimi
If you speak one word, one word only, because even me, I have people just subjected to me.
niko na watu walio chini yangu, nikinena neno moja
When I speak one word, they respect the word and they do accordingly.
wanaliheshimu na wanatenda lile neno.
Therefore, I want you to speak the word.
Kwa hivyo nataka unene neno tu, nena neno.
Just speak word." And Jesus looked at him.
Na Yesu akamwangalia,
He said, "I have never seen faith like this one.
sijawahi ona imani kama hii.
This is great faith.
Hii ni imani kuu sana.
Go your way, and your servant is here."
Enda na mtumwa wako amepona.
Hallelujah.
Amen.
You have come in the church.
Umekuja kanisani, unataka nini leo?
What you want today is the word of God.
Unataka neno la Mungu.
The word which will change your life.
Neno litabadilisha, neno litakubariki, neno linaloondoa kila maisha, neno litakalo kukomboa,
The word which will bless you. The word which will break each and every power. The word which will deliver you. One word from the mouth of Jesus.
neno moja kutoka kinywa cha Yesu, neno kutoka kinywa cha Bwana
One word from the mouth of God. It will change all your life, all your family, all your business, all your work, everything the work, only the word of God.
ikabadilisha maisha yetu, maisha ya maisha ya maisha ya neno tu la Bwana.
If you read in the book of God,
Kisema katika maandiko ya Mungu, Hebrew mlango wa 4 mstari wa 12 inasema neno la Mungu ni liko na nguvu, liko na nguvu, inabadilisha, inabariki, inaumba.
in Hebrews chapter 4, verse 12, it tells us that the word of God is so powerful, is so mighty. It changes, it blesses, it creates. Can you read it, please? Read it.
Waraka kwa Waibrania 4 mstari wa 12. Maana neno la Mungu li hai,
Maana neno la Mungu ni hai. It is a living word.
Ni neno lililo hai, ni neno lililo hai.
It is a living word. If you say living word, you say a person with the word.
Tukisema linaishi, tunasema aliye na hilo neno.
tena lina nguvu,
Tena.
tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho, viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
The word which you need, it is so powerful and mighty.
Ile neno ambalo unahitaji liko na nguvu zaidi.
That word of God.
Hilo neno la Mungu.
What you need today, it is not a lot of things.
Kile unahitaji leo sio imani mingi.
What you need today is only the word of God.
Kile unahitaji ni neno la Mungu.
When the word of God has come into your life, things will change.
Neno la Mungu likija kwa maisha yako, mambo itabadilika.
When the word of God has come into children,
Neno la Mungu likikuja kwa watoto wako,
God will make a way where there's no way.
Mungu anatengeneza njia pasipo na njia.
Hallelujah. What we want is the word of God upon your life.
Unataka nini? Ni neno la Mungu kwa maisha yako.
Can you raise one of your hands?
Inua mkono moja.
Say, Father, I want your word.
Sema, Bwana, nataka neno lako.
Release the word to me.
Sema neno kwangu.
I don't want words.
Sitaki maneno.
I don't want words.
Sitaki maneno.
I want your word.
Nataka neno lako tu.
Because your word will create my life.
Kwa sababu neno lako litatengeneza maisha yangu.
Because your word will change my life.
Neno lako litabadilisha maisha yangu.
Because your word will make me whole.
Kwa sababu neno lako litanitengeneza.
Because your word will create me again.
Kwa sababu neno lako litaniumba tena.
Put your hand on the chest. Put your hand on the chest.
Weka mkono kwa kifua chako.
David said,
Daudi akasema,
create me, O God,
niumbie o Bwana
a new spirit in my life.
moyo mpya kwa maisha yangu.
Can you talk that?
Daudi, ongea, sema hivyo, Bwana niumbie roho ingine mpya.
Create in me, Lord, a new heart, a new spirit.
Niumbie ndani yangu moyo mpya, roho mpya.
Restore my life by your word.
Rejesha maisha yangu kwa neno lako.
I know today
Ninajua leo
we want to come nearer God.
tunataka kumsongea Bwana.
We want to hear from Him.
Tunataka kusikia kutoka kwa Mungu.
We want to revere and honor His glory.
Tunataka tuheshimu utukufu wake, lakini ni neno.
That is what we want. The word.
Neno.
The word.
Neno.
The Bible tells us the kingdom of God
Kwa ufalme wa Mungu
is not in the words.
haiko kwa maneno,
Hallelujah. But it is in the word with the power of God.
lakini iko kwa neno iliyo na nguvu za Mungu.
Many people have talked the word to you.
Watu wengi wametunenea maneno mengi.
You will be like this.
Utakuwa hivi, utakuwa hivi.
You will be like this. Some people talk a lot.
Watu wengi wametuongelesha sana, lakini mmoja aliye na neno atasema neno moja tu kwako.
But the one who has the word is there. Will speak one word to you. That one word will change your life.
Hilo neno moja tu litabadilisha maisha yako, litabadilisha maisha yako.
Will change your life. Will change your life. The disciples
Wafuasi wakakuja kwa Yesu,
came to Jesus. They stayed under the feet of Jesus from morning to sunset, listening the word, which transformed their lives.
wakakaa miguuni pa Yesu kutoka asubuhi hadi jioni, wakisikiza neno lililobadilisha maisha yao.
And they went to tell the people that, we saw the Messiah.
Na wakaenda wakaambia watu, lakini mnajua, hey, tumeona Mesaya, tumeona Mesaya.
We saw the Messiah. Hallelujah.
Amen.
The Samaritan, the harlot, the lady from Samaria
Yule malaya aliyekuwa Samaria
came and met Jesus at the pool of water.
akakutana na Yesu, akakutana na Yesu pale kisimani.
The pool of Jacob.
Pale kisimani ni nini kilitendeka?
What happened? Jesus talked to the word.
Yesu akanena maneno, akanena neno.
Bwana asifiwe. What happened? He went to call the whole village to come.
Kulitendeka nini? Akarudi kuita kijiji mzima, kuja kukutana na Mesaya aliyeniambia kila kitu changu.
Meet the Messiah. The one who told me everything. You need the word.
Oh, unahitaji neno, unahitaji neno, unahitaji neno.
You need the word. You need the word. Let's move to point number 2.
Wacha tuende kifungu cha pili.
I think I will stop on this maybe.
Tutaachia hii labda.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Point number 2.
Pointi ya pili,
After listening to the word,
ukishasikiza neno,
They wanted what we call the presence of God, of Jesus.
Walitamani kile tunaita kuwepo kwa uwepo wa Bwana.
Amen. Many people can preach, but there are only few people who can preach with the presence of God.
Watu wengi wanaweza hubiri, lakini ni watu wadogo tu wanaweza hubiri kukiwapo na uwepo wa Bwana.
We may preach the same sermon written by one person, and we have 10 people preaching the same.
Tunaweza hubiri maandiko moja tu,
And the one was the presence of God.
lakini yule aliye na uwepo wa Bwana
When he preaches the God, the word, that word will bless and the presence will be there.
akihubiri hilo hilo neno tu, hilo neno litabariki na uwepo wa Mungu utakuwa mahali pale.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
If we talk the presence of God, we are talking about the anointing of the Holy Spirit.
Kisema uwepo wa Mungu, tunasema upako wa Roho Mtakatifu,
We are talking about the presence of God.
tunasema kuwepo uwepo wa Mungu,
We are talking the manifestation of the power of God upon believers.
tunasema nguvu za Mungu ziwajie wale walioko mahali pale.
Why?
Kwa nini?
Because when they moved in Jesus,
Kwa sababu Yesu akitembea,
His presence was together with them.
uwepo wake ulikuwa pamoja nao
They didn't fear anything.
na hawakuogopa chochote.
Why?
Kwa nini?
Because the manifestation of the Holy Spirit was doing the work.
Kwa sababu uwepo wa Mungu ulikuwa na lile neno.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. The presence of God.
Uwepo wa Mungu.
Second Chronicles chapter 5, verse 13 and 14.
Mambo ya Nyakati wa Pili 5 mstari wa 13. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao akapaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, na nyumba ya Bwana. 14. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa maana ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejawa utukufu wa Bwana.
Hallelujah.
Amen.
How excellent, how excellent, how excellent is thy name, O Lord. How excellent, how excellent, how excellent is thy name. How excellent, how excellent, how excellent is your name, O Lord. How excellent, how excellent, how excellent is your name. The people were in the temple
Watu walikuwa pale kanisani
praying as we worship today,
wakiomba kama na kusifu kama tumefanya leo,
singing as we will sing today,
wakiimba kama vile tumeimba leo,
clapping hands as we clap today.
wakipiga makofi kama vile tumefanya leo.
But one day, the time when we came together, the time when they came together, hallelujah, the Bible tells us, the Bible tells us, when the trumpeters,
Lakini siku moja, wakati walipokusanyika, maandiko inatuambia, wakati wale wa kupiga vinubi walipiga,
hallelujah, when they were putting together their energy of singing and glorifying God.
wakati walipokuwa wanakusanya nguvu za kumtukuza Bwana,
And the singers were singing.
na wale waimbaji wakawa wanaimba,
The power of God, the presence of God, the presence of God came from heaven.
nguvu za Mungu, uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana ukatoka mbinguni
And it came in the form of a cloud.
na ukaja kama wingu,
It came in a type like a cloud,
ikakuja kama mawingu, Ikitembea
moving. in the whole assembly.
kwa mkusanyiko lote.
The Bible tells us, we read it, the people were serving in the temple, the priests,
Andiko inatuambia watu waliokuwa wanatumika pale makuhani hawakuelewa.
did not do anything. Everyone was filled.
Kila mmoja wao,
Everyone was filled by the power of God.
kila mmoja alijazwa na nguvu za Mungu.
You read there. Everyone was on his own.
Kila mtu alikuwa kivyake.
When the Spirit of God has come down,
Wakati uwepo wa Mungu umeshuka,
everyone knew business with his God.
kila mtu akaingia kwa biashara na Mungu.
Hallelujah. Everyone is there. They knew business with God Almighty.
Kila mtu yuko pale akifanyisha biashara na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
When we come in the presence of God, when the power of God is working, the presence of God is there.
Tunapokuja katika uwepo wa Bwana, wakati uwepo wa Mungu ulipo mahali hapa, nakwambia
I tell you, you are every time with your own God.
wakati wote utakuwa kwa Mungu.
You forget yourself.
Utajisahau,
You are just with your God.
utajisahau.
The Bible tells us when the disciples were in the upper room, the Spirit of God came and moved into their life.
Andiko linasema wakati wale watu wanafunzi walikuwa pale juu, Roho wa Mungu alikuja akatembea, kila mtu akajazwa, wakaanza kuongea kwa ndimi.
Everyone was filled and started speaking in another tongue. Hallelujah! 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 What we need today,
Ila tunahitaji leo, tunahitaji uwepo wa Mungu.
we need the presence of God. Moses said,
Tunasema nini?
Lord, if you want to send us,
Mungu, kama unataka kututuma, hatutaki kwenda peke yetu, tunataka kwenda na uwepo wako.
we don't want to go alone. We want to go with your presence. I want to go with your presence.
Nataka kwenda na uwepo wako.
You want to go with the presence of God.
Unataka kwenda na uwepo wa Mungu kwa nyumba yako, kwa kazi yako, kila mahali ulipo, uwepo wa Mungu.
In your house, in your job, everywhere you are, the presence of God. Because when you move the presence of God, you move God Himself.
Kwa sababu ukienda na uwepo wa Mungu unakuwa umebeba Mungu mwenyewe.
In the presence of God, Satan can never do anything.
Kwa uwepo wa Mungu, shetani hawezi kaa, anakimbia.
Run away. In the presence of God, demon will flee.
Kwa uwepo wa Mungu mapepo itakimbia.
In the presence of God, witches will run away.
Kwa uwepo wa Mungu, wachawi watakimbia.
In the presence of God, power will do his work.
Kwa uwepo wa Baba, nguvu kufanya kazi ya Mungu.
Hallelujah. The presence of God.
Uwepo wa Mungu
We need today.
tunahitaji leo.
We should not go empty home.
Hatuwezi fai kwenda kama tukiwa bure.
Let have something into our life.
Tunafaa tuende na kitu kwa maisha yetu.
Let the presence of God shine unto our life and move with us.
Kwa maisha yetu. Na tutatembea
When we move the presence of God, even your business,
tukitembea na uwepo wa Mungu, hata biashara yako,
even your business, success will be there.
hata biashara yako, Mungu atakuwa pale.
No curse will stand in the presence of God.
Hakuna laana itasimama uwepo wa Mungu.
No defeat will stand in the presence of God.
Hakuna kushindwa kutasimama kwa uwepo wa Mungu.
No bad luck will stand in the presence of God.
Hakuna mikosi itasimama kwa uwepo wa Mungu.
No misfortune will stand in the presence of God.
Hakuna laana itasimama kwa uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
The presence of God is so mighty, is so powerful, is so great.
Uwepo wa Mungu iko na nguvu zaidi, iko na nguvu, iko na uweza.
The presence of God was with Abednego, Shadrach, and Meshach.
Uwepo wa Mungu ilikuwa na Abednego, Shadrach na Meshach, waliwatupa kwenye moto, wakiwa kwa moto walikuwa wanasalimiana.
They threw them into the fire. When they were in the fire, they were greeting one another. And they were saying, Nzambe wa moyo.
Hey,
They are in the fire.
walikuwa kwa moto, lakini wanaimba Nzambe wa moyo.
But they are singing Nzambe wa moyo. Can you clap for it? Can you clap for him? Can you clap for him?
Hey, salimia mwenzako,
Can you clap for him and tell him Nzambe wa moyo?
Nzambe wa moyo.
When the presence of God is there,
Wakati uwepo wa Mungu uko pale, kuna
there is always joy into the spirit.
furaha mahali pale, kuna furaha, kuna furaha.
Joy into the spirit. Power into the spirit. Let the presence of God be in this assembly again.
Wacha uwepo wa Mungu ikuwe kwa mkutano huu siku ya leo.
Let the presence of God be in your houses.
Wacha uwepo wa Mungu ikuwe kwa nyumba yako, uwepo wa Mungu ikuwe kwa kazi yako, uwepo wa Mungu ikuwe kila mahali.
Let the presence of God be in your life. Let the presence of God be everywhere.
There are other 3 points, but I will not talk to them.
Kuna pointi zingine tatu lakini sitaongelelea leo kwa sababu ya muda.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Lift your hands.
Inua mikono yako.
Say, Father, I'm here for you.
Sema Bwana, niko hapa.
I've come to you so that you may touch me.
Nimekuja kwako Ndiposa ukaniguze.
Let your word bless me.
Acha neno lako linibariki.
Let your anointing overflow upon my life.
Acha nguvu zako zinishukie.
Touch me, O God.
Niguze Baba.
Touch my spirit.
Niguze roho yangu.
Touch my home.
Gusa moyo wangu.
Touch my home.
Gusa Gusa watoto wangu.
Touch my children. Touch everything.
Gusa watoto wangu.
Jesus. May the Spirit of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord
Come down. Let the Spirit